بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika kikao cha silsila ya Duruus almanhajia, ikiwa leo biidhnillahi taala tuzungumzia almanhaj salafi fi talaqi مستمد من الكتاب والسنة والإجماع، والإجماع مبني على الكتاب والسنة. Manhaj السلف Imetolewa Na Kupokelewa Kutoka Katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma'. Kwa manhaj salaf yazunguka katika dalili za Quran na sunna na ijma'. Na ijma' hiyo ni ijma' iliyojengewa na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. والسلفيون لا يستغنون عن العلماء في التلقي ولا يستقلون بأنفسهم لفهم النصوص. كما ilivyo da'wa yetu ni kuwa masalafi hawajatosheka kuwa na nafsi zao zimewatosheleza kutokamana na wanawavyuoni katika kupokea huu mfumo na katika kuifahamu hii dini. Hawatosheki na nafsi zao peke yao katika kufahamu nusus za Qur'ani na Sunna, kinyume na ilivyo kwa ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah aweza mtu kutafsiri aya ya Quran au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na ufahamu wake yeye mwenyewe anavyofahamu yeye. Bimaana hutamuona ni mwenye kurudi katika ufahamu wa wana wa vioni, lakini as-salafiyun hujidhibiti na ufahamu wa ulama, wayandabituna bifahmi salaf as-salih, na pia hujifunga ufahamu ambao wauchukua kutoka kwa wanawavyuoni ni ufahamu ambao wanawavyuoni hao wameuegemeza kwa wale wema waliotangulia. Na hili ni jambo ambalo ahlul bid'ah haswa mahizbi walipiga vita sana. Bali shamsikia mmoja akisema kuwa akili zenu nyinyi ziko ndani ya masanduku, zimefungiwa. Yani bimaana hamuangalii kulia wala kushoto, hivyo mnavyoambiwa ndio hivyo hivyo, wao sema hivyo. Na kwa kuwa ametumia mfano wa kiakili, wacha niwaeleze na mimi mfano wa kiakili. Ikiwa akili zetu zimetiwa ndani ya masanduku, tutasema alhamdulillah zimehifadhika. Lakini zako umeziwacha barabarani, zapigwa na mavumbi, zaingia kutu, kila balaa yaingia ndani yake. Sasa aliyeweka akili yake kwenye sanduku ikahifadhika ni mbora ame aliyeiweka barabarani, kila apitaye anayetema mate hutema, anayebwaga vumbi hubwaga, Anayetupa mchanga hutupa, anayetupa tope uweka, anayefanya kila, hata wale wasiokuwa na adabu wakabwaga haja zao pia juu ya akili yake. Sasa ni yupi aliyehifadhika? Ikiwa ni kwa akili, lakini si wa kweli, ni kuwa hawataki ahli sunna salafiyin wawe watafungamana na wanawavyuoni. Kwa nini? Mpaka wengine wakafikia kusema kuwa kwani hawa masalafi wanamfanya Fauzan kama ni mtume, fanya istihza kama hizo. Aya, sisi hatujamchukulia al-Allama al-Fauzan kuwa ni maasum, lakini katika maulama wanaoishi katika asri hii ambayo watu hurejea kwake, sababu ni mjuzi na Allah ametuelekeza na kutuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. يقول العلامة الفوزان حفظه الله، tutanukuu maneno ya al-Allama al-Fauzan kuhusu watu aina hii. Nasema laysa kullu man idda'a as-salafiyya yakunu salafiyyan, sio kila anayedai usalafi basi atakuwa ni salafi. Faqad idda'aha qaumun juhalun la ya'rifuna manhaj as-salaf, wamedai usalafi watu wajinga ambao hawafahamu mfumo wa wale wema waliotangulia. Na haya maneno ni kweli kabisa, sisi tumewaona na niliwahi kueleza kuna watu mpaka wakatengeza na ofisi wakaziita ad-da'wa salafia, na ni mtu hajui manhaju salaf nini. Wad'aha qaumun mukharribun yantahiluna manhaj al-khawarij fi safki ad-dima'i wal-ifsad fi al-ard. Na kuna watu pia wakadai usalafi wakajiita salafia jihadia, lakini ukweli ni watu wanaojinasibisha na manhaj ya khawarij katika kumwaga damu na kuleta ufisadi katika ardhi. Kisha na hawa sasa, wad'aha qaumun mutaalimun lam ya'khudhu al-ilma 'anil ulama, na wakadai usalafi wanaojivisha vilemba vya wanachuoni, mwana wa chuoni, ilmu hawakuichukua kwa wanawavyuoni. Na hili lipo pia, na hili sana ukiliangalia hapa sema mbele, wa inma akhadhuhu min alkutubi walmutala'at wali'timad ala hifdh an-nusus mujarradan 'an al-fahmi. Ilmu waliokuwa nayo hawakuichukua kwa wanaovyuoni, na hii ndio hatari. Ndio maana masalafi warejea kwa ulama, wameichukua katika vitabu, kwa kusoma vitabu na kutegemea kuhifadhi kwao zile nusus bila ya kuzifahamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala qal والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان، أي بإتقان، بإحسان كويمة وإتقان، ولا يكون ذلك إلا بالعلم والعمل بمنهجهم. Na hili haliwezekani isipokuwa kwa ilmu na kutendea kazi mfumo wale wema waliotangulia. Wapo katika watu ambao huchukua kutoka kwa wanaovyuoni wakati yule mwanawachuoni anapowafikiana na matamanio ya nafsi zao. Na hapa ndio utaona tofauti ya muamala wa salafiyin na hizbiyin na wengineo katika mubtadi'a katika kupokea kwa wanaovyuoni. Mapote yanayokhalifu manhaj ya salaf, almanhaj salafi, manhaj ya haki hii, تستصغر شأن علماء السنة السلفيين الناصحين لهم بعدم التحزب والخروج وبالبعد عن الفتن. Utawaona ni wenye kuwadharau na kuwadogosha, kuwa ni wadogo kwao wanawavyuoni wa kisalafi Wanaowanasihi wao kuwacha uhizbia na kuwacha kutoka nje ya taa ya viongozi na kujiweka mbali na fitan. Fahiya la tanzuru ilayhim, hadhihi alfiraq la tanzur ilayhim illa bi'aini alhaqarati wala ta'khudhu anhum illa ma yuwafiqu hawaha. Hawawatizami wanawavyuoni isipokuwa kwa jicho la dharau, na hawachukui kutoka kwa wanawavyuoni isipokuwa akipata jambo ambalo laafikiana na matamanio ya nafsi yake. Na haya ndio yanayofanyika sana sasa hivi, tuishi katika asri hiyo, na mifano iko mingi. Wakitahadharishwa kwa mfano juu ya mtu wanayempenda kwa haki, kwa dalili na hujja za wazi, utawasikia wakisema kullun yu'khadhu min qawlihi au yuraddu, kalimatu haqqin urida biha batil. Na hili tumeliona, zitasahauliwa qawaid zote za aljarh wa ta'dil, kuwa huyu aliyejeruhi ana hujja na ana dalili, kama ilivyotokea. Kuna bwana mmoja Mwamerika, sijui alikuwa yuaje hapa Mombasa. Sheikh Rabi' alikuwa ametahadharisha kutokamana na huyu mtu kwa balaa nyingi alizokuwa nazo. Kisha Sheikh Rabi' akatoa mfano akasema, huyu bwana awazungumza ndugu zake masalafi kwa maneno mabaya sana, na ashirikiana na mahizbi, na kweli ashirikiana na mahizbi, yuko na wao, na huku adai usalafi. Awazungumza vibaya ndugu zake, akiambiwa kwa mfano mzungumze fulani katika watu wa bid'a, akataa kumzungumza, lakini ndugu zake awazungumza. Huu ni mfano ameutoa tu Sheikh Rabi. Jamaa wakajenga swali, eti aulizwa mtu, hivi yafaa kumfanya mtu kuwa si salafi kwa sababu anaambiwa mzungumze mtu fulani hakumzungumza? Na yule anayejibu hajui atajibu kulingana na anavyoulizwa, sijui nani mtu. Akasema sijasikia mtu mwenye akili, wacha mwana wa chuoni akisema kama hapa likosewa adabu nani? Sheikh Rabi'. Na kijitu humu kinachojidai salafi. Akosiwe heshima Sheikh Rabi' kwa ujinga wa kutofahamu amekusudia nini Sheikh Rabi' hafidhahullah. Sheikh Rabi' apiga mfano tu, lakini huyu mtu ana mabalaa mingi, ili mradi aje ampokee. Na nyinyi mchunguze vizuri tu, mtu yoyote ambaye amepinda katika hawa wanaodai usalafi, akija Mombasa atashukia kwa watu wa Halabi, wafuasi wa Halabi, QSS, sijui nani hawa, atashukia. Ukimwona nshukia kwao tu ujue minalladhina, hata usifikirie mara mbili, sababu wao ndio adhabbi wan nun, elete tu mnyama wa jangwani na mnyama wa baharini, changanya changanya tu hawa hawa. Kwa hivyo wao huchukua kwa wanaovioni kile kinachowaridhisha matamanio ya nafsi zao peke yake. Tena itatafsiriwa kauli ya huyo mwanachuoni kwa lugha zote zinazoeleweka, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, na yeye kiwazungumza Kiarabu ishachukuliwa Kiarabu hapo. Kuna lugha nyingine, lugha yoyote ambao wataka watu iwafikie wataifasiri. Sheikh Rabi' anasema bwana, Sheikh Al-Fauzan amesema bwana. Lakini huyo huyo akiambiwa amesema hivi, kullun yukhadhu min qawli au yuraddu, si kwa sababu ya kuwa ni haki anayozungumza, la, kalimatu haqqin urida biha batil. Kwa hiyo ukawaona ni wenye kuwatia dosari billamzi walghamzi wat-ta'n, wafanyia ta'an ulama sunna kwa majina mbalimbali. Na wengine wakasema wa hadha a'lamu minhu, yani kwa sababu mwana wa chuoni fulani pengine hamjui huyu fulani kuwa ana majeraha, ana matatizo, akaulizwa kwa mfano akasema mimi sijui isipokuwa kheri. Naam, yeye ameeleza kuhusu kheri, anachokijua ni kheri tu kuhusu yule mtu, na yule mwenzake amefahamu zaidi, akajua mambo ambayo ni ya upungufu kwa yule. Kumsikia Wa hadha a'lamu min hadha, wewe una thermometer ya kupima wanaovioni nani na ilmu kuliko mwenzake? Majamaa wana wazimu hawa. Uhizbi una matatizo, uhizbi una matatizo. Kwa utawaona wako namna hiyo, na hii ni katika alama min alamat ahli albid'ah, alwaqi'atu fi ahli alathar. Utaona kuwatia dosari watu wa sunna. Upande wa pili, ahli sunna salafiyun, wao huwaheshimu wanawavyuoni wa hii dini na kuwapenda na kukiri haki zao na vyeo vyao, wala hawasemi kuwa ni masumin. Utawasikia wao wakisema hawa vijana wako katika remote control ya Sheikh Rabia, akisema nendeni hivi waenda, akisema nendeni hivi waenda. Washasema sana maneno kama hayo, lakini si kweli. Azungumza haki kwa dalili na hujja. Basi anapozungumza haki kwa dalili na hujja, huna budi isipokuwa wewe kukubali habari ya huyu thiqa, na wala haijamaanisha wewe ni muqallid. La, hii ni katika bab ya kukubali khabaru thiqa. Hauna budi isipokuwa ni uikubali, kwa sababu ni mtu thiqa mwaminifu katika kile anachokizungumza, hafidhahullah. Au hawa mpaka aseme Fauzan bwana. Sasa huu ni ugaidi wa kifikra wanaowapiga vijana wa kisalafi, lakini tuamini kuwa vijana wa kisalafi wakiifahamu manhaj kisawasawa na wakaisoma kisawasawa, hawayumbishwi na maneno ya kigaidi kama haya, ugaidi wa kifikra, ili wawawache wanawavyuoni wao. Wewe tizama hao wanaozungumza hayo maneno, wanawavyuoni gani wanaoregea kwao? Uliza kisha ushangae. Hao wanaozungumza hao wanawavyuoni wetu wakubwa, waulize, na wewe waregea kwa mwanawachuoni gani? Yeye hairan, hana mwanawachuoni anayerejea kwake wala anayechukua fatwa kutoka kwake wala anayemuuliza wala hajui anakoelekea. Sasa yeye vile alivyo hataki wenzake ambao wamejidhibiti kisawasawa, waenda kwa nasaha za wanawavyuoni, wafuata njia za sawasawa, aona mpaka huyu nimtie katika ule ujinga niliyokuwa nao mimi, na yeye pia awe hana mahali pa kuelekea. Alhamdulillah, masalafi wana baba zao wanaoregea kwao ambao ni wanaovyuoni wa sunna. Na mfano leo wako wengi, Sheikh Saleh Al-Fawzan, Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali, Sheikh Ubaid Al-Jabiri, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Mufti Sheikh Abdul Aziz Al-Sheikh, na wengi na wengi katika ulama walioko katika saha. Hawa wote ni wanaovyuoni ambao masalafi warejea kwao. Sasa waulizeni hawa wenzetu warejea kwa nani? Kisha uangalie ile balaa, utatajua hapo Qaradawi, Tantawi, Wawawi, Wawawi, vaisha hivyo tu, wi. Ukiangalia hao wote balaa tupu. Au upande wa pili Qarni, ni, ni, ukisikia ni ujue pelekwa kwenye ni huko, wenda huko huko. Na ukisikia wi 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 huko, wenda huko. Chunga wewe, itakuwa habari zako ni pendua serikali, uwa, mwaga damu, fanya balaa, ndio hawa. Na wewe uliza utajua. Kuna mmoja akha niletea ujumbe, kuna listi hapa ndio wasema hawa ndio maduati wa kurejea kwao, sababu tuishi katika asri wanaovioni waovu wengi. Ile listi kuanzia juu mpaka chini, Abu fulan, Abu fulan, Abu fulan, Abu fulan, Abu fulan, Abu fulan, wallahi mpaka chini, Abu fulan Maqdisi, Abu nani nini, Abu nani al-Misri, Abu fulani nini, Abu fulani al-Yamani, Abu fulani. Hata sijamaliza hii nishajua khawarij hao. Haya twende. Nikifika chini Muhammad Qutb, Said Qutb. Sawa sawa. Watuyuru ala ashkaliha taqa'u. Kwa ukiangalia wale wote hakuna anayejulikana jina lake hata mmoja. Ni kunia tu pale juu.
Ama alqab zawekwa pale juu, hawataji majina yao kikweli. Kisha ambiwa kijana arudie kwa watu ambao hawajui kichwa wala miguu. Mwisho wa kuisha atoka kijana khariji, kichwa kibovu kabisa. Wallahu almusta'an. Kwa mtu achunge sana katika misingi mikubwa ya da'wa salafia kuwa wanaovyuoni wanaoregea kwao. Alhamdulillah. Na hii haimaanishi kuwa kijana wa kisalafi ana namba ya Sheikh Rabi. Alo, vipi huko Sheikh Rabi wasemaje? Haimaanishi hivyo. Kuna wengine manake waelewa hivyo. Kuna wengine waelewa kuwa eti kwa mfano sisi tuna namba ya Fauzan tumpigia simu kila siku, wasemaje huko? Wallahi ikiwa tunao namba yake raha sana. Alhamdulillah, katika mambo mingi tutakaa tumuulize. Lakini twamaanisha kuwa warejea katika fatawa wanazozitoa na wavyoni hawa, wasomesha vitabu vyao, wasoma vitabu vyao, wasikiliza ashrita zao, hawa na wavyoni wakubwa. Na ikiwa una jambo linalokutatiza waweza kutuma watu walioko karibu na maulama wakaenda wakauliza, jawabu ukaletewa, ama ukatafuta katika majawabu ambao waliwahi kujibu huko nyuma yaliyofanana na masala wewe unayoyatafuta ukapata jawabu lako. Ndio maana yake. Na ikiwa utaweza kupata haswa namba zao au kuwa karibu na wao kama uishi katika nchi kama zile, basi ni neema kubwa zaidi, utakuwa waenda moja kwa moja kwao kusoma kwao. Ndio maana yake. Bimaana mtu aweza kuwa yuko mbali na wao, yuko nchi ya mbali, lakini asomesha vitabu vyao, asoma fatawa zao, afuata maelekezo yao, basi huyu yuko na maulama. Kwa hiyo utamwona mtu hawa hawana mafungamano na maulama hawa. Kwa nini? Kwa sababu yani huwezi wewe kumpigia. Na huyo huyo sasa muulize, basi nipe namba bwana Sheikh Al-Fauzan bwana, naomba. Hawa ndugu zetu wengine mwambie, haya naomba namba Sheikh Al-Fauzan, biri hakupi. Hana. Sasa umaanisha nini? Maana yake ni usome fatawa za maulama, usomeshe vitabu vyao. Haya ndio mafungamano. Wasikilize maulama katika durusi zao walizosomesha, fuatilize wazungumza nini wanaovyuoni katika kadhia mbalimbali zinazojiri katika ulimwengu. Usikilize maulama wametoa fatwa gani, ndio kuwa na wao. Hii ndio maana ya kuwa na maulama na kufungamana na maulama. Kwa mtu anayefungamana na maulama ni yule ambaye daima yuko karibu, awasikiliza nasaha wanaovyuoni, hata kama hayuko na wao, hata kama hawezi yeye kuwasiliana na wao, maadamu afata nasiha za wanaovyuoni, asomesha vitabu vyao, asoma fatawa zao, kukitokea jambo asikiliza ulama wamesema nini, na yeye akafuata kwa dalili walizozitoa wanaovyuoni hawa, basi huyu ana mafungamano na maulama. Alhamdulillah. Wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.